Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu alikuwa anatufundisha faida za kumtii Mungu. Kwa hiyo na mimi ile somo nikalichukua yani kama lilivyo, kwa sababu ni utii. Kwa hiyo inabidi kile tunachofundishwa tukitii, maana neno la Mungu nasema kwamba ukitii utakula mema ya nchi. Mtumishi wa Mungu katika kutuelezea, kutufundisha, akasema hivi kwamba ni muhimu, ni lazima kusoma Biblia kila siku, kwa sababu Biblia ndio ina kila kitu. Wakati mwingine hata kama hujaombewa, ukisoma neno la Mungu, Mungu anakuponya kupitia hilo neno ulilosoma. Kwa hiyo wiki ile ile Jumatatu nikasoma. Jumanne nikatoka sehemu uani hivi pale nyumbani ninapokaa, maana ndani nakuwa sioni vizuri. Nikasema ngoja nijaribu kutoka uani. Nikatoka uani, nikakaa kwenye mti, nikachukua kiti nikakaa, nikaanza kusoma. Nimesoma, nimesoma, nikamaliza kwa shida hivyo hivyo. Nikarudi Jumatano nayo pia hivyo hivyo, muda nikaenda tena sehemu ile ile, nikaanza kusoma. Nimesoma, nimesoma, nikasoma ile ilikuwa ni Waebrania 4 mstari wa 12, lakini nikasema ngoja nijaribu kuisoma yote. Nikaanza mwanzo mpaka mwisho, nikamaliza. Sasa wakati nimemaliza ni kuomba. Nimeomba, nimeomba, nikawa naomba, naangalia ile neno Mungu umesema katika Waebrania 4:12, neno lako li hai tena ni uzima, ni upanga. Alafu ukiendelea huku chini inasema kwamba tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo, yeye ndo anayetuchukulia udhaifu wetu. Nikamwambia Mungu, unajua udhaifu wangu, natamani kweli nisome lakini siwezi. Mungu wewe ndio unayeweza, kuhani mkuu Yesu Kristo, nisaidie, uchukue udhaifu wangu. Sasa katika kuomba hivyo nikawa naomba naomba, ghafla nikaona mwanga umemulika ile Biblia. Biblia ikawa ni nyeupe, karatasi imekuwa ni nyeupe, halafu yale maandishi si yameandikwa na wino mweusi, nikaona maandishi ni meusi, ni makubwa kiasi kwamba nasoma yani bila shida. Jamani, nilimshukuru Mungu.
Pigie Yesu makofi.
Nilimtukuza Mungu.
Amina, amina.
Jamani, nilishukuru, nililia, nililia, sikuishia hapo, nikatoka nje nikawaeleza watu waliokuwa pale karibu, majirani. Nimeshika Biblia nikamwambia, jamani, Yesu anaweza, Yesu anaponya. Hili neno ni neno la kweli. Mimi nilikuwa sioni, sasa hivi ninasoma Biblia. Na toka siku hiyo mimi ninasoma Biblia kwa sababu nilikuwa siwezi kabisa, ili jicho langu moja lilikuwa na shida, lina shida hili. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu kuziba hili niangalie kama hili nitasoma. Nikafanya hivyo, nikaziba hili la huku, nikaacha hili bovu, nilisoma vizuri.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Mwambie jirani yako, hiyo ndio nguvu ya neno.
Hiyo ndio nguvu ya neno.
Neno linatakiwa kujaa kwa wingi.
Neno linatakiwa kujaa.
Ni kwa neno kujaa kwa wingi. Ni kwa neno kujaa Ni kwa neno.
kwa wingi.
Kinachohitajika wewe ni kutii. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Yeye afanya zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Mungu amemtendea. Pengine alikuwa anawaza labda siku hiyo angekuja awekewe mikono, lakini akaambiwa atii, nenda kasome neno. Kwa hiyo ameenda kusoma neno, kwenda Mungu amefanya nini? Amejidhihirisha na amemponya.
Amen.
Pigia Yesu makofi kwa Yesu jamani. Pigia Yesu makofi. Haleluya.